Kabla Simba hawajamlaumu John Raphael Bocco kwa kukosa penalti, kabla hawajawalaumu Pascal Serge Wawa au Onyango kwa lile bao la Ruvu Shooting, wanapaswa kuulaumu mkoba wa mbinu za Sven Vandenbroeck. Kwa dakika 65 za kwanza, Simba walikuwa shallow sana kwenye eneo la mwisho, ubunifu mbovu na ukosefu pia wa maswali yote ya safu ya ulinzi kwa Ruvu Shooting. Lakini hilo lilitokana pia nadhani na aina ya watu na mchezo waliocheza Simba kwenye theluthi ya mwisho ya uwanja. Ibrahim Haji, Migomba, Rally Bwale, Luis Jose Miquissone walikuwa na mizunguko mingi sana. Hakuna hata mmoja aliyesimama na mabeki wa Ruvu Shooting kuwaweka macho. Mabeki wa kati wa Ruvu Shooting walifurahia kucheza mpira wenyewe kwa maana ya muda mrefu hadi alipoingia John Raphael Bocco. Yes, daftari la mbinu la Charles Boniface Mkwasa lilimpa majibu sahihi ya mtihani wake. Maswali yakawa rahisi zaidi alipokutana na Simba aliyoamua kucheza mbali na safu yake ya ulinzi, kwa maana ya mabeki watatu kati kati, kwa maana ya eneo ambalo alikuwa anacheza aliloweka, wakapata kazi rahisi sana kuliko aliyowatumia kufanya. Kilichomlipa zaidi ni ufasaha wa zile counter attacks na watu wenyewe aliowajaza katikati. Lakini Shabani Msala baada ya Juma Nyoso alikuwa mchezaji bora wa Ruvu Shooting hadi alipopata kadi nyekundu. Ni kweli Morrison alimpiga Nyoso, lakini kwa nini amvae Morrison kiasi kile? Angilalamika kwa maamuzi ingetosha tu, ama kwa mwamuzi ingetosha tu kumpiga Morrison, sio adhabu sahihi. Adhabu sahihi ingetoka kwa mwamuzi. Bahati nje kwake wenzake walifanikiwa kupambana na kupata matokeo wakiwa pungufu. Kwa muda mrefu Morrison amekuwa akifanyiwa fouls isivyo kawaida, ila hilo halihalalishi mchezo usio wa kiungwana aliofanya dhidi ya Juma Nyoso. Anachezwaga rafu katika harakati za kutafuta mpira. Morrison ameboronga, hatua za kinidhamu zitachukuliwa kwa maana dhidi yake, kwa maana kile ambacho ameweza kukifanya, nadhani lazima kuwe na adhabu zitakazochukua nafasi dhidi yake ili kuweza kukomesha maswala na haya yote pia ambayo ameweza kufanya. Here we go, ni kwamba kesi nyingine kwa wakili msomi Bernard Morrison aliwahi kumpiga kiwiko mchezaji wa Tanzania Prison katika mazingira ya utulivu kabisa, lakini amemtandika mtu ngumi, yuko kwenye hatihati pia kuikosa dabi. Obvious ni pigo kwake. Nadhani moja kati ya matarajio yake ni kuwaziba midomo mashabiki wa Jangwani ya au kwa kera anavyosema mwenyewe. Marudio ya video yanamuonesha Nyoso akimkanyaga Morrison na kubaliana na kila aliyeamini kwamba Nyoso amefanya makosa sawa. Hilo bado alimsafishi Morrison. Ni ngumu kidogo kujustify sana intention ya Nyoso, lakini reaction ya Morrison ipo so open. However, wote wana makosa, haijalishi unachezewa foul kiasi gani. Nadhani kama tutatumia utetezi kuwa anafanyiwa foul sana ndio maana ameamua arushe ngumi, basi kusingekuwa na haja ya waamuzi. Lakini yani kila anayechezewa foul amalizane na mtu wake, bila shaka uwanja ungegeuka ulingo. Anyway, wacha tuone TFF itasemaje kuhusu Nyoso, Morrison, Kabunda na kinyago chake, bila kumsahau yule refa msaidizi wa juzi, kwa maana ya aliyeporomosha matusi. He who has come with quality must come with clean hands. Lazima tuone namna ambavyo takwenda kwenye hiyo justification, kwa maana maamuzi yatakayochukuliwa. Kanuni zenyewe zinatueleza kwamba, ambao hii ni kwenye udhibiti wa wachezaji, kanuni ya 39 ibara ya 5 kifungu cha 5 hadi cha pili pale, kwa maana ya kifungu kidogo cha pili, mchezaji yote atakayepigana ama kupiga kabla, wakati wa mchezo au mara tu baada ya mchezo kumalizika atafungiwa michezo isiyopungua 3 na faini isiyopungua 500,000. Hivyo ndivyo ambavyo kanuni inabainisha. Kanuni ya 39 ibara ya 6, mchezaji atakayebainika kukutwa na makosa ya utovu wa nidhamu yanayojirudia au mara nyingine sugu au utovu wa nidhamu atafungiwa kucheza kati ya michezo 5 mpaka 10 na faini isiyopungua shilingi milioni 1. Kwa hiyo yote hayo tunatarajia kwa maana ya kanuni ya udhibiti wa wachezaji kunako kanuni ya ibara ama kanuni ya 39 ibara ya 5, lakini pia kanuni ya 39 ibara ya 6, yote ni katika udhibiti wa wachezaji kunako kanuni. Sasa hapo ndipo tutakapotazama mambo yatakavyochukua nafasi. Mimi naitwa Kevin Novat. Huu ulikuwa ni mjadala tu wa baadhi ya wachambuzi pia kuhusiana na kile alichokifanya Bernard Morrison.
Sasa tukio ambalo nililiona, bahati nzuri mechi nilikuwa naitazama kwenye televisheni. Kwa nini Bernard Morrison alimtia konzi kama sio kibao au ngumi Juma Nyoso? Kulikuwa kuna tukio la Nyoso wakati ule wachezaji wa Ruvu wanamzonga mwamuzi, sawa, kupinga adhabu ya penalty. Nyoso na wenzake wakiwa wamemfuata mwamuzi, sawa. Morrison alikuwa ameenda kwanza kumuona Luis Miquissone ambaye alikuwa amelala chini. Baadaye anakwenda pale katika mkusanyiko wa watu ule, wachezaji wa Ruvu pamoja na baadhi ya Simba wakiwa wanajaribu kumwadaa mwamuzi.
Watu kwenye msongamano
Nyoso kama alimuona Bernard Morrison anakuja, alimkanyaga Bernard Morrison.
anakuja.
Kumkanyaga Bernard Morrison, Morrison ndo ikamtoka kibao, iko na akareact.
Na yeye akajibu mashambulizi.
Umeona? Naye akareact. Na kureact tunajua kwamba unapofanywa madhambi na wewe unaporudishia, sheria ziko wazi.
Ukionekana unaadhibiwa.
Ukionekana unaondolewa uwanjani. Lakini aliyefanya madhambi akaja kuonekana ni Ushabani Msala. Kwa sababu Msala yeye ndiye alikuwa anamkimbiza bwana Bernard Morrison.
Kwamba kwa nini umefanya tukio pale.
Kwa nini umefanya tukio pale? Umeona bwana? Kwa hiyo mwisho siku, kwa sababu yeye alikuwa anaonekana kumkimbiza na kutaka kumpiga Morrison, yeye akawa victim wa kwanza, akapewa kadi nyekundu.
Lakini alistahili kwa sababu yeye ndo alosababisha lile zogo lote kutokea, kwa sababu bila yeye kuanza kukimbizana na Morrison lile zogo la pale lisingetokea.
Lisingetokea.
Kwa hiyo ilionekana yeye ndo anazuiwa sana. Yaani unajua ni sawa na goalkeeper akitoka golini, eneo atakalofika akifanya chochote anaonekana amedhamiria.
Akitoka kwenye ile 18 yake kadhamiria huyu.
Yaani na safari ile ya kutoka kule mpaka unafika umedhamiria kuja kufanya hiki ulichokifanya.
Umedhamiria.
Kwa hiyo ili siku nyingine asitokee mtu akafanya hivi, lazima ule umeme ili iwe ni fundisho kwa wengine wote ambao wana
Unakula umeme.
Na hakuwa peke yake, hata Nyoso pia naye alihusika kwa kiasi kikubwa sana
yeah.
Lakini
kwenda kumwadaa mwamuzi na kutaka kuonyesha kufanya vurugu.
kuna mazingira ambayo yanaonekana kama Morrison anakamiwa sana. Kuna fouls toka kuna foul moja ilichezwa mechi na JKT. Kuna foul ikachezwa na Tanzania Prison. Unaona mabeki yani anavyokwenda kama ana kazi maalum. Anapokwenda kumfuata kukabiliana na Morrison kama ana kazi maalum. Sijui kuna kitu gani kinatafutwa kwake au labda ana maneno, unajua mpira huwa unawezekana na maneno machafu, beki anakasirika anaambia leo nitakuonyesha.
Naye pia hakustahili kuwepo uwanjani leo.
Kwa tukio lile kama mwamuzi aliliona, kama waamuzi wote watatu na wanne wa kwenye meza wote hawajaliona, inawezekana ndo maana kastahili mpaka amemaliza mchezo.
Kwa tukio lile Morrison hakustahili kuwepo uwanjani.
Lakini
Na mimi na of course bahati nzuri replay zipo na tukio limeonekana, basi wenye kamati zao nafikiri watahusika kwa kiasi kikubwa sana. Sasa sije kamati wakaja kukaa Disemba wakati matukio yametokea mapema.
Kama timu.
Maana uje kamati zetu hizi za federation nazo zinakuwa na changamoto.
Kwani hivi hapa katikati toka mechi zimeanza kuchezwa walishakaa mara ngapi?
Sidhani.
sema na mechi yenyewe zinazokuja hizo, inawezekana kamati ikawa iko busy.
Kamati kawabize mapema zaidi au ikaja ngoja tusubiri.
Yaani tusubiri mechi iishe kwanza.
Kamati inahitaji posho, kama posho ya kukaa hakuna, sasa inakaa kufanya nini?
Siwafanye video call conference.
Kwa sababu unajua ni bado kama wiki moja mbili kuna mechi yetu ile ya nchi. Kwa hiyo sasa unawezekana ukaanza kuzua taharuki kwamba mmeanza kutuhujumu, mnafungia wachezaji wetu, mnafanyaje?
Lakini sasa si ndio sheria?
Sheria ndio, lakini ndo tunasema kwamba kamati sasa itakutana mapema.
Sheria msumeno bwana. Ichelewe kidogo.
Kiemba ameuliza swala Morrison kukamiwa.
Okay.
Mimi nadhani kitu ambacho hakipingiki ni kwamba Morrison ni mchezaji mzuri na kila defender anahisi kwamba anaweza akamkabili, lakini na kuweka na mbinu zingine mbadala ambazo nahisi kwamba waamuzi bado wamekuwa hawatoi fursa kwa wachezaji wenye vipaji kutoa burudani kwa washabiki. Na maana kwamba wanaruhusu mbinu zisizostahiki kutumika kuwazuia wachezaji hao wasiweze kuonesha kile ambacho wanacho. Kwa hiyo mimi nadhani waamuzi wa play part ya kutunza vile vipaji vilivyopo na kufanya watu wanalipa pesa wapate burudani. Isifike kila sehemu ikawa one touch game, one touch. Kama mtu ana uwezo wake, mtu akifanya faulu mara moja mara mbili, mpatie kadi akapumzike, ili anayekuja kumkaba atumie mbinu ambazo zimeruhusiwa mchezoni kuweza kumzuia. Lakini nadhani Kama waamuzi wangekuwa wako wanafanya vitu vyao kwa utaratibu, nadhani kila mechi ambazo wamecheza Morrison kuna mtu angekuwa anastahili kutoka, kwa namna ambavyo faulu zimekuwa zikifanywa kwa, yani mtu mmoja anamfanyia mtu huyo faulu 3, 4, 5, 6 na bado yupo uwanjani.
Na changamoto pia tumeiona hata mechi ambayo Simba walipoteza na Tanzania Prisons. Kuna moja ilikuwa penalty dhahiri kabisa, Simba ilibidi wapate penalty.
Na ndio maana sasa hivi naona kama ule
Anakwatuliwa kwenye box na ya wazi kabisa na beki wa Tanzania Prisons. Kwa hiyo kama ulivyosema ni kwamba waamuzi pia katika hilo namna wanavyoyaona matukio ndani ya uwanja.
Yeah. Utaona hata leo kuna tukio moja la mwisho pembeni hapa nje ya box amekatwa. Ile ni dhahiri kwamba defender ameamua kukata, lakini mwamuzi anakuja anaweka foul tu, inaendelea. Yaani namna hii ni kwamba yule mchezaji anahisi ile mbinu anayotumia kumzuia inafaa, lakini anatakiwa aone kwamba haifai. Amefanya mara ya kwanza, unaona kabisa ni intention, patie kadi ya njano. Ajue kabisa kama narudia kama hivi natoka nje.
Basi anatolewa kadi nyekundu.
Kwa hiyo nitafute mbinu ambazo mchezo wa soka unaruhusu kumzuia mtu.
Nakaa jukwani.
Lakini mimi naona kama ile bendi yetu ya waamuzi sasa hivi wanaanza kukusanya vifaa.
Ukimaanisha nini?
Washaanza kuweka su gitaa, zile tumba, su nani. Sasa hivi tutaanza kuzipiga zile nyimbo zetu za waamuzi zile kwenye ligi.
Kwani? Sasa.
Kuna nyimbo yetu ya waamuzi, naona bendi ya nyimbo ya waamuzi vinakusanywa vifaa sasa hivi. Kwenye mechi kadhaa nishaangalia naona watu wanakusanya magitaa, su nini, unajua bendi sina vitu.
Tuanze ule mziki sasa.
Kwa hiyo nafikiri ndani ya mechi 4 5 sasa hivi rumba litaanza la waamuzi.
Mimi nadhani Alex, kuna kitu kwa waamuzi inabidi lazima kifanyike. Kwa mfano namna ambavyo waamuzi wana qualify na kuchezesha ligi kuu, nadhani wanapita shortcut sana. Yaani mtu akutani na zile challenge. Unajua kadri unavyokutana na challenge na kuzitatua ndivyo ambavyo unazidi kukomaa. Kwa maana kwamba mwamuzi hawezekani ameanza mwezi wa 6 ukamkuta ligi ya mwakani anachezesha ligi kuu. Kwa challenge zipi ambazo ameshatatua za mchezo, kwa michezo gani ambayo imemuingiza kwenye maswali na akapatia majibu. Kwa hiyo nadhani kama vile ambavyo mwalimu akisomea kozi ya preliminary anakaa mwaka mzima anaambiwa kafanyie kazi uje usomee intermediate. Nadhani na waamuzi kwa kuna level lazima mtu aipitie kwa muda mrefu then awe anapanda ngazi kuliko hii shortcut ambayo wanaipita.
Kwa hiyo kuna wakati hapa waamuzi ilipigwa buba hapa kutoka pap mpaka kuwapeleka kwenye level ya juu. Kwa hiyo huko kwa juu ndo wanapojifunzia.
Yeah, yani watu wanakuangalia tu umechezesha leo daraja la 3 au la pili anafaa. Mechi mbili za la pili huyu la kwanza anafaa. Kwa hiyo unakuta azimpi maswali ambayo inawezekana sasa hivi ligi kuu inampatia. Kwa hiyo majibu yake inakuwa ni kazi kuweza kuyajibu.